Mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa. Oh, Bwana ni mwaminifu. Bwana kila siku, kila saa. Oh, mwaminifu Bwana. Kila wakati na majira, mwaminifu Bwana. Wakupanda, wakuvuna, mwaminifu Bwana. Kila siku Bwana, kila saa, mwaminifu, oh, kila siku, kila saa.
Asante Bwana kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa sababu ya kila kitu ambacho unaendelea kukitenda katika maisha yetu. Asante Bwana hata kwa kongamano hili Yesu. Asante Bwana hata kwa ule ujumbe ambao umetuandalia. Hakika Bwana ulitujua. Hakika Mungu unajua kiu na ule upungufu ulioko katikati yetu. Nawe Bwana umeliamuru neno lako. Nawe Bwana umeamuru mtumishi wako kutoka mbali ili kwamba akaje kunena kile ambacho umekusudia, ili tukapate kutengeneza mambo ya nyumbani kwetu, ili Bwana ukapate kushuka na kuweza kufanya kile ambacho umekusudia. Nasi Bwana, muda na majira kama haya tunasema tuko tayari. Tunasema Bwana tuko tayari kupokea kile ambacho umekusudia. Tunasema tuko tayari Bwana kuweza kurekebisha yale ambayo Mungu unataka kuweza kusawazisha katika mema yako. Hakika Bwana, muda na majira haya tunakukaribisha ukapata kujithibitisha Bwana, ukapata kuonekana tunapokwenda kula na kunywa mezani pako. Hakika Mungu usiweze kutuacha wala kuweza kutupungukia. Umesema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno Bwana linaotoka katika kinywa chako. Nasi Bwana tumegundua basi na neno lako hatuwezi kwenda. Nasi Bwana tumegundua basi na neno lako hatuwezi kufika. Nasi Bwana tumegundua basi na kusema nasi hatuwezi kufika popote Yesu. Kwa sababu ya uweza wako Mungu, basi tunakaribisha Mungu ukapata kutuhudumia na kuweza kutujuza yaliyo sirini, yale mambo makubwa na magumu tusiyoyajua, ili kwamba Mungu tukapata kuiona njia na kuweza kufika kule ambako umekusudia, na kuweza kufika kule ambako Bwana unataka, na kuweza kufika kule ambako Mungu ni maono ya kanisa lako. Nenda kamtumia mtumishi wako kama chombo tu. Hakika Roho yako Mtakatifu akapata kumjaza ujasiri. Roho yako Mtakatifu Bwana akapate kumtumia. Hakika Bwana, hekima za mbingu yako zikapate kuthibitika, hekima za ufalme wako zikapate kudhihirika. Nenda kathibitike Bwana, nenda kaachilie uweza wako, nenda kaachilie mamlaka yako. Na sisi watoto wako tu tayari kupokea Bwana. Roho yako Mtakatifu akapate kutushika mioyo yetu, na kila mmoja Bwana akapate kulishika lile neno ambalo unakwenda kutujuza jioni ya leo. Tunakataa hila zote za ibilisi, tunakataa roho zote za mazoea, tunafunga kila namna ya shetani. Hakika Bwana, tunaachilia uwepo wako, tunaachilia neema yako Mungu ikapate kuthibitika na kuweza kujidhihirisha jioni ya leo. Sante Baba yetu kwa sababu ya uwepo wako. Sante Bwana kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu. Sante Yesu kwa sababu ya nguvu zako. Sante Bwana kwa sababu unakwenda kutulisha, unakwenda kutunywesha, unakwenda kutushibisha, na ndani ya mwaka 2029 tunakwenda kuwa ni watu wenye nguvu, tunakwenda kutumika katika vile viwango ambavyo Mungu umekusudia. Sante Bwana kwa kila mmoja.
Bwana asifiwe. Bila kuchelewa, naenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu.
Tumshushe huyu chini, napenda kusogea huko. Barikiwa na Bwana. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Jioni nyingine ya kuendelea na kongamano letu. Leo tutamaliza somo letu moja ambalo tulianza jana na asubuhi pia tumekuwa nalo, viashiria vya uhai ndani ya maisha ya mwamini. Nimezungumza vitu vingi hapo. Tumefika kwenye dalili za kukosa njaa na kiu ya uhai wa kiroho. Tukaona jambo la kwanza ni utakatifu kwao sio kipaumbele. Lakini tukaona jambo la pili, kupoteza hamu ya kusoma neno la Mungu. Na tukaona jambo la tatu, uzito wa kutotoa sadaka na changizo ndani ya kanisa. Tulikomea hapo, lakini nataka nikusomee tu yaliyobaki uandike, alafu tutaendelea kipengele kingine. Jambo la nne, kiu ya kutoenda ibadani. Kiu ya kutoenda ibadani. Andika tu kiu ya kutoenda ibadani. Alafu jambo la tano, kufunga na kuomba kwao hawawezi. Kufunga na kuomba kwao hawawezi. Mathayo 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7 usisome. Alafu na Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13. Lakini jambo lingine, kuabudu Mungu kwa mazoea. Kuabudu Mungu kwa mazoea. Kuabudu Mungu kwa mazoea, manake hakuna bubujiko la ndani katika maisha yao. Yohana sura ya 4:23 na 24. Lakini jambo lingine, kukosa heshima ya kicho cha Bwana. Kukosa heshima ya kicho cha Bwana. Jambo lingine, kuruhusu mambo mengine kuchukua nafasi ya Mungu. Kuruhusu mambo mengine kuchukua nafasi ya Mungu. Kuruhusu mambo mengine kuchukua nafasi ya Mungu. Na jambo lingine, kukosa usikivu wa ndani. Kukosa usikivu wa ndani. Alafu jambo lingine, kukosa maisha ya maombi. Kukosa maisha ya maombi. Tumeona Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili, kama ayala anavyokuwa na kiu, anatafuta maji ili apate bubujiko, furaha katika kukata ile kiu iko ndani mwao. Kwa njaa na kiu ni hali ya kutamani kupata utoshelevu, na utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utoshelevu wa maisha ya mwanadamu hautokani na mipango alizonazo. Maana kuna watu wenye fedha lakini nafika sehemu wanahitaji kitu kutoka kwa Mungu. Naweza kuwa una afya, lakini matokeo ya ukafika mahala ukahitaji Mungu aingilie kati. Lakini ili mambo yaweze kutokea, tunahitaji kuwa na njaa na kiu ya kutosha kumtafuta Mungu. Nini kinatokea tukiwa na njaa na kiu? Nini kinatokea tukiwa na njaa na kiu? Nini kinatokea? Njaa na kiu inaamua kiwango cha kutafuta Mungu. Njaa na kiu ya mtu, njaa ya kiroho inaamua kiwango cha kutafuta Mungu.
Njaa na kiu ya kiroho inaamua matokeo ya kumtafuta Mungu. Tunapokuwepo madhabahuni pa Bwana, kanisa la Mungu linamtaka Yesu aingilie kati changamoto ambazo watu wako nazo, na hizo changamoto hazitatoka kwa kulia, changamoto hazitatoka kwa fedha zetu, zitatoka kwa kumtafuta Mungu aingilie kati msiba ambao upo katikati yako. Na utakuta sasa mtu hapo anakuwa na viwango vya kumtafuta Mungu katika viwango vya kumtaka yeye kutoka ndani. Tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 5. Naomba mtu mmoja unisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Biblia inasema namna gani?
Matendo 12 kuanzia mstari wa kwanza
Hadi mstari wa 5.
Okay. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kanisa la kwanza baada ya kumwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, wakawa na Yesu miaka 3.5, na baadaye Yesu akakamilisha kazi ya ukombozi, akawaambia waende wakahubiri habari zake duniani kote. Walipoanza kufundisha, kabla ya mambo hayajaharibika, wale watu walitumia masinagogi ya Wayahudi. Tunasoma Matendo 3 mstari wa kwanza, Petro na Yohana wanakwenda kusali, saa ya kusali saa 9, wanaenda kwenye masinagogi yaliyokuwepo kipindi kile, masinagogi ya Wayahudi. Ndipo walipoachilia muujiza wa kumtamkia mtu aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa. Na baada ya kutamka vitu vya kimungu kutokea, tunaona Wayahudi wakaanza kuharibu kazi ya mitume, ile nguvu ya uharibifu ya kutoka kuzimu kwa shetani, wakaanza kutafutwa wanafunzi wa Bwana ili ile nguvu isababishayo ukombozi kwa watu iweze kuacha kufanya kazi, maana walimuua Yesu wakajua kwamba wameshinda, lakini badala yake injili ya Bwana Yesu ikaendelea kubebwa na wanafunzi, lakini ishara, miujiza na maajabu vikaendelea kudhihirika kwa watu.
Amina.
Tunaona baada ya changamoto hizo kuanza, akakamatwa Yakobo, akatolewa kichwa. Na baada ya kuwekwa ndani, kutolewa kichwa Yakobo, Wayahudi na viongozi wakafurahi sana, wakamshika na Petro wakamweka ndani. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, shetani hawezi mazuri kwa habari ya maisha yetu. Shetani hawezi mazuri kwa habari ya ndoa yako. Shetani hawezi mazuri kwa habari ya biashara yako. Anawaza mabaya katika maisha yetu siku zote. Tunaona baada ya Yakobo kuchinjwa, wenyewe wakafurahi, lakini kanisa la Bwana likaingia kwenye huzuni, akakamatwa na Petro akawekwa ndani. Jamani, haleluya! Akawekwa ndani. Na baada ya kuwekwa ndani, kanisa likapata ufahamu kwamba hapa tumeingiliwa.
Maandiko yanasema ya kwamba ndipo walipotangaza maombi. Nini kinatokea mtu anapokuwa na kiu na njaa? Kiu na njaa itaamua matokeo ya maisha anayoyaishi, na njaa na kiu ya mshirika itaamua hatima ya maisha, aishi kwa maisha ya namna gani. Wakati huo tunaona kanisa la Bwana likakataa, likatangaza maombi. Jamani, haleluya! Likatangaza maombi kwa ajili ya Petro. Wala hawajagawa chumvi, wala hawajagawa mafuta ya upako, wala sabuni ya upako. Ni wenyewe wakatumbukia kwenye maombi kwa ajili ya Petro, wakaanza kuomba, kwa maana kila mmoja ndani yake alikuwa na kiu na njaa ya kumwona Petro anafunguliwa. Wakaanza kuomba kukataa roho ya kufa kwa Petro. Jamani, haleluya! Kwa kanisa la Bwana, wakati mwingine tunapaswa kuwa na shauku ya kumtafuta Bwana aingilie kati mahitaji yetu, na inawezekana, maana mtu mmoja anapomtafuta Bwana katika viwango vya kumaanisha, Mungu ametangaza kushughulika na mahitaji ya mwanadamu anayemtafuta yeye. Walipoomba kanisa la Bwana, Petro akiwa amelala usiku huko amefungwa minyororo, lile gereza likatikiswa, Mungu akashuka, minyororo ya Petro ikadondoka. Nimesema kwa habari ya malaika kwamba uruhusiwi kuomba malaika ashuke akusaidie, wala Petro hajaomba malaika shuka uweze kumsaidia, wala kanisa la Bwana hawajaagiza malaika ashuke kwa Petro. Wakamwambia Mungu, shughulika na maisha ya Petro. Na baada ya kuomba kanisa, Mungu ndiye akajua ni nini kiende kwa Petro kisababishe ukombozi wa maisha yake. Mungu ndo aliyetuma malaika, wala Petro hajaomba malaika. Alipofika pale akamgusa pale, Petro amka. Yeye nadhani anaona maono, pingu zikaachia, milango ya gereza zikafunguka. Petro akatoka, akaambiwa vaa nguo zako. Petro akavaa nguo zake, wakapita lindo la kwanza, la tatu, la nne. Alafu ametembea, ndo akapata akili Petro kwamba si ni Mungu ametenda jambo katika maisha yangu. Jamani, haleluya! Kwa njaa na kiu inaamua kiwango cha kutafuta Mungu. Wako washirika wazembe wanakuwa na changamoto, badala ya kutafuta Mungu wanalia, wanaomba ushauri mpaka kwa watu wasioamini. Lazima usimame mwenyewe kwa kumtafuta Bwana katika viwango vya kumaanisha, na kama una haja, una hamu ya kutaka kumwona Bwana, tafuta Mungu. Jamani, haleluya! Tafuta Mungu. Walipomtafuta Mungu, kanisa la Bwana walipoomba, gereza likatikisa, milango ikafunguka, minyororo ikaachia. Tunapomtafuta Bwana katika viwango vya kumaanisha, hakuna chochote kitabaki kimekushikilia, maana nguvu ya Bwana sio nguvu ya kawaida. Anaposhuka Mungu, vitu vya kimungu lazima vishuke na visababishe ukombozi katika maisha yetu. Jamani, haleluya! Kwa njaa itakufanya umtafute Mungu bila kujali chochote, mahitaji uliyo nayo, na kwa kuwa unamwamini Mungu, wala hali ya hewa wala mazingira hayawezi kukuchanganya yakakutoa kwenye mfumo wa kimungu. Tumeshaombea watu waliokuwa na changamoto wakati wa masika, wengine wanalima, yeye anatafuta uponyaji. Tumeombea watu wengine wengi ambao walikuwa na uwezo wa kufanya biashara, lakini kwa sababu ya changamoto ameacha biashara zake na kuja kutafuta Mungu. Na tumeona wengine mpaka wanaketishwa kwa mitume na manabii wa kupigwa faini na kutoa pesa nyingi kwa sababu ya shida ambayo iko ndani mwao. Nataka nikwambie, sisi shida zetu sio kwa mitume, sio kwa manabii. Shida zetu zinashughulikiwa na Mungu tukimtafuta yeye katika viwango. Ameahidi kushughulika na changamoto zetu. Jamani, haleluya! Ameahidi Mungu kushughulika na changamoto zetu, lakini ili vitu vitokee, Lazima tuwe na njaa na kiu ya kutosha, na hiyo njaa itatufanya tumtafute Mungu bila kujali kitu chochote, majira au wakati. Tutakachokiamua ni kitu kimoja, ya kwamba Mungu wetu kwa jambo hili anahusika kututetea, anahusika kutufungua na kuachilia muujiza katika maisha yetu. Tunamwamini yeye katika viwango vya kumaliza. Lazima minyororo zote, manguvu zote za uharibifu lazima ziachiliwe, maana Mungu ameahidi hataliacha kanisa lake. Jamani, haleluya! Kwa hiyo njaa na kiu inaamua kukuletea kipaumbele katika maisha yako. Kipaumbele chako ni kitu gani? Kipaumbele chako ni kitu gani? Tunapoangalia vizuri sana katika Biblia, Hana hakumuuliza mume kuwa akizaa mtoto atampa Mungu. Hana japokuwa alikuwa na changamoto kubwa ya kupata mtoto, akasema kwamba kiu na njaa itakufanya umtafute Mungu mwenyewe bila kujali mazingira yoyote. Wewe unafikiri Hana maombi yake walishirikiana na mume wake Elikana kwamba Eli, nikipata mtoto tutamtoa kwa Mungu au hatutamtoa kwa Mungu? Maana ile njaa aliyokuwa nayo Hana ilikuwa ni ya kwake, na mume wake Elikana alikuwa na mke mwingine Penina, na alikuwa amezaa watoto wa kutosha kwa Penina. Kwa hiyo Elikana hakuwa na shida, aliyekuwa na shida alikuwa ni Hana. Na kweli Hana, maandiko anasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo, lakini alipobaini ya kwamba mahitaji yake hakuna mwingine wala Elikana wala mtu mwingine wa kuweza kushughulika na changamoto ile, yeye mwenyewe aliweza kubeba changamoto ile na kuipeleka mbele za Bwana kwa kumaanisha. Jamani, haleluya! Kanisa la Bwana, kanisa la Yesu, watu waliomwamini Bwana na kuacha njia zao mbaya na kumwamini Bwana Yesu. Mungu wetu anaweza kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Hakuna historia yote ile ambayo Mungu wetu hajawahi kushindwa. Anashindwa mwanadamu asiyemwamini yeye, lakini yetu akimwamini Mungu anaweza kusababisha mambo makubwa kutokea katika maisha yake, kwa sababu yeye Mungu ni muumbaji, aweza kuumba tena. Jamani, haleluya! Kwa hiyo Hana alimtafuta Mungu kwa viwango vya kumaanisha kabisa. Kisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Yohana sura ya 4 mstari wa 14. Naomba mmoja nisomee pale.
Yohana 4 mstari wa 14. Walakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchem ya maji yakibubujika uzima wa milele.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anaweza kusababisha vitu kutokea. Lile bubujiko ni kitu cha kimungu anachokiachilia kwa mtu kwa ajili ya kujibu hitaji lake. Tunaona hapa Yesu anakutana na mama moja ambaye alikuwa na shida ya kiroho, mama Msamaria, katika kisima cha Yakobo. Yesu amemtafuta huyu mama kwa lengo moja, amuokoe katika uharibifu wa mateso na vifungo ambavyo kwa hivyo alikuwa amefungwa navyo. Amekutana naye kwenye kisima, ameanza mazungumzo na yeye, anamwambia ya kwamba kisima hiki ni kirefu na choteo la maji hauna, utayapataje? Yesu akamwambia, haya maji waweza kunywa, lakini bado kiu kesho tena utakuwa nayo. Lakini maji yangu ambayo naweza kupatia mtu ni maji ya uzima wa milele. Anapokunywa ndani yake anatengeneza chemichemi za kuzalisha, kuondoa uhitaji wa maisha ya Kwa yeyote ambaye anapata kukutana na Mungu, lazima vitu vitokee ndani mwake, bubujiko litokee ndani mwake. Kwa hiyo njaa itaamua kipaumbele chako cha kumtafuta Mungu. Naongea na kanisa la Bwana. Inawezekana kuna mahitaji mengi ndani yako ambayo inawezekana umeomba mpaka umekata tamaa. Nataka nikwambie usikate tamaa, songa mbele, mtafute Bwana. Yeye yupo kushughulika na changamoto yako na anakuona. Jamani, haleluya, anakuona. Lakini namna gani utakutana naye? Hakikisha unamtafuta yeye katika viwango vya kumaanisha, sio vile viwango vya kawaida kawaida, yani viwango vya kutafuta Bwana kilingane na uhitaji ulionao. Wewe usikate tamaa, usiogope. Neno la Mungu linasema yeyote tutakayoyaomba katika Mungu tukiamini yatakuwa ya kwetu. Kwa hiyo ni kufunga buti, kutembea katika viwango vya kumwamini na kulikubali neno lake. Mungu yuko tayari kwa ajili ya matokeo katika maisha yetu. Na hili kongamano letu leo nitakwenda kuombea pia kitu gani ambacho kimeshika maisha yako, kitu gani ambacho kinazuia muujiza wako. Lakini lazima viwango vyako vya kumtafuta Mungu viwe ni viwango vinavyomaanisha kweli kweli. Njaa itaamua aina ya maisha utakayo kuyaishi. Tunaposema maisha yetu, lakini bado na utumishi wetu, naomba usikize pointi hii. Maisha yetu na utumishi wetu inawezekana vikatokea vile ambavyo unavitaka kutokea. Narudia tena, maisha yetu na utumishi wetu, maana maisha hawezi kutokea tu kutoka somewhere halafu yanakuja yanakuwa, hapana. Au utumishi wetu hawezi ukatokea tu kama kitu kinaendelea halafu nakuja kuwa kitu halisi, hamna. Maisha yanatengenezwa, huduma inatengenezwa, kwamba ndani yako unaona kitu gani, ndani yako unamwamini Mungu aweze kufanya kitu gani, na kile ulichokiamua katika Mungu, katika viwango vya kumtafuta, inawezekana vikawa mali yako. Jamani, haleluya! Na viwango vyako vya kuamini ndio viwango vya wigo uliojizunguzia wa maisha utakayotaka kuyaishi wewe. Kama unatamani tu kula jambo vitu vya kawaida kawaida, inawezekana, lakini kama unataka vitu vikubwa, inawezekana vikatokea. Lakini kwa sababu gani? Njaa itaamua aina ya maisha unayotaka kuyaishi. Maana kama unataka uwe na upako, hautabanduka madhabahuni pa Bwana mpaka upako uweze kukufunika katika viwango vya kumaanisha. Tunatafuta nguvu za Bwana katika madhabahu yake. Jamani, haleluya! Hapa yaani mtindo wa maisha unataka kuishi, hatima ya maisha yako inatokana na wewe kumwamini Mungu. Unamwamini Mungu kwa viwango vya namna gani? Kwa ule uhitaji ulio nao itaamua aina ya maisha. Kuna watu wamejidhabihu mbele za Bwana, wamekataa hata kula milo kadhaa, wako madhabahuni pa Bwana, wanatafuta kila ambacho wanakitafuta kwa Bwana. Tumeona watu wa mataifa waliotafuta pengine maisha ya kutajirika kwa njia ya mikato, na kwenyewe ziko madhabahu wanajiungamanisha nayo na kutembea kwa masharti ya madhabahu hizo, vinatokea hivi, lakini kwa kulipa gharama. Hakuna kitu kutokea tu bila kulipa gharama. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tuliomwamini Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunatamani Aingilie kati maisha yetu. Lakini ili mambo yatokee, lazima mtu mmoja awe na njaa ya kusababisha aina ya maisha ambayo lazima ayaishi kwanza. Mtu aliyeokoka sio kama mtu ambaye hajaokoka. Lifestyle zake, mtindo wa maisha yake unakuwa ni tofauti. Unakuta mtu amejikana wa familia. Ukimwelekeza Bwana wa Mungu, fanya moja, fanya mbili, fanya tatu, hataki. Anataka aje amwabudu Bwana kama anavyotaka. Wapi utakuta na Mungu? Wapi hakuzingatia maelekezo ya Mungu? Jambo la pili, shetani tu na kazi zake mbovu. Shetani na kazi zake mbovu. Kwa nini wengine hawakombolewi? Nimesema jambo la kwanza, minyororo na nguvu za mapepo ya ukoo, kwamba ukoo wenu ulikuwa unaendeshaje mambo. Wengine ukoo wao walikuwa ni watu ambao hawana uwezo wa kuzaa, mpaka akaenda kutambikia. Hayo ni mapepo. Utashangaa wote wanaokuja watakuwa na shida ya kizazi, ni mapepo mpaka watambikie. Nikamwambia mtu mmoja kwenye huduma yangu ya kwanza nilipokuwa kufungua kanisa, alikuwa anazaa watoto na kwa shida, mpaka aenda kwa waganga, anatambikia, anapata mimba, akizaa yule mtoto akibeba mgongoni anakufa, mpaka watoto watatu. Wakasema kwamba ana nyoya mgongoni, eti nyoya, kwamba mtoto akibeba ule unyoya unamchoma anakufa. Tulipokuwa na operation ya kushuhudia nyumba kwa nyumba, tukafika kwenye nyumba ile, tukamwambia Yesu anaweza, Yesu anaponya, changamoto zote ukimwamini anaweza kuondoa. Yule mama akasikiliza kwa makini, tukaona machozi akaanza kutoka. Mwezi mmoja baadaye alishabeba mimba, alishazaa mtoto akafa. Akasema, mchungaji, mimi naweza kuombewa na nikabeba mimba kwa njia ya kawaida bila kutambikia, na mtoto nikibeba kweli atapona, maana wanasema nina nyoya mgongoni, nikibeba huyo mtoto akichomwa anaondoka. Nikasema kama Bwana aishivyo, alidhihirishwa kwa shughuli moja ya kuzibomoa kazi mbovu za shetani. Mwamini Yesu wewe na kuombea, hutatambikia, utabeba mimba, utazaa, na huyo mtoto atakuwa salama. Yule mama akakubali kumwamini Bwana. Tulipomwombea mapepo mengi sana yaliyokuwa ndani mwake tukayafukuza, na yule mama nikamwambia usiende kwa waganga kutambikia, mwamini Bwana, simu yako yuko hapa. Akasema yeye, utabeba mimba, utazaa mtoto, na yule mtoto utakuwa ni baraka katika nyumba hii, hatakufa bali ataishi. Yule mama akaamini Yesu na akaendelea kuja kanisani. Miezi mitatu tu baadaye akabeba ujauzito. Jamani, haleluya! Yesu wetu ni Mungu mzuri. Miezi 9 zikafika akazaa. Kamwambia kabla haujamtoa na kuja kumwombea. Tukaenda na wazee wa kanisa tukatamka uzima kwa yule mama. Halafu akamleta kanisani tukamwombea tena. Kamwambia mama, beba mgongoni, wala hakuna nyoya wala ila ilikuwa sio nyoya, ilikuwa ni pepo. Baadaye yule mama mtoto akaendelea, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa sita, mwezi wa 10, mpaka leo anasoma darasa la 4. Jamani, haleluya! Huyu ambaye sema kwamba eti atakufa. Kwa ziko madhabahu ambazo zaweza kuwatesa watu, kuhangaisha watu, kuwaharibu watu, na moja ya kuharibu hizo madhabahu, tunapokuwepo katika madhabahu ya Mungu, naweza kuwa na haujui huko ulikotoka ni mahala gani, pako namna gani, kuna mashetani na nguvu za giza ambazo wewe unaweza usizifahamu, wala baba yako wala babu yako. Waliotangulia katika mazingira hayo walijenga madhabahu, wakaingiza uzao wao katika mfumo wao wa kipepo. Na uwe salama, lazima uulize mamizimu, uulize mapepo taratibu gani katika familia hii, na uzingatie maelekezo, vinginevyo utakuwa unatembea katika vifungo na mateso ya namna ya ajabu. Lakini baada ya kuokoka, mtu mmoja anapaswa kuvunja hizo madhabahu. Anaambia Gideoni, sasa vunja hizo madhabahu. Ni wewe mwenye shughuli ya kuvunja hizo madhabahu katika familia na ukoo wako. Jamani, haleluya! Vunja hizo madhabahu.
Kwa namba mbili ni kazi za shetani. Shetani hajafa. Hajafa shetani. Kazi yake shetani ni kuchinja, kuua na kuangamiza. Fungua kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. 10:10. Na mwingine afungue Petro wa kwanza 5:8. Fungua hapo. Yohana 10:10, Petro wa kwanza 5:8. Soma.
Yohana 10:10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja
Haji aibe na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Mimi nalikuja ili wawe na uzima tele, kisha
kisha wawe nao tele.
ule uzima uliojaa mpaka kumwagikia. Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza 5:8. Twende
Petro wa kwanza
5:8.
5:8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kazi za shetani. Ndio maana mtu wa Mungu aliyeokoka anapaswa awe very serious kwa habari ya kumwamini Mungu na kuishi neno lake. Hivyo hivyo na kanisani kwa Bwana, tukimtaka Bwana adhihirike katika huduma zetu, lazima tumutafute kwa bidii.
Amina.
Kwa bidii. Kwa acha uzembe. Acha uzembe. Na kwa kukosa kiu na njaa, lazima mtu abaki kwenye vifungo. Hebu sema vifungo.
Vifungo.
Sema tena vifungo.
Vifungo.
Kuna vifungo vingi ambavyo hata kanisa la Bwana leo bado wanateseka na vifungo hivyo. Na vifungo vitabaki kumng'ang'ania raia kama atakosa hamu, njaa na kiu ya kumtafuta Mungu. Jambo la kwanza lazima ufahamu hiki kitu kinachoendelea katika maisha yangu sio mpango wa Mungu. Haya maisha ya kuwa na uhitaji wa kila siku sio mpango wa Mungu. Haya maisha ya magonjwa na mateso sio mpango wa Mungu. Haya maisha ya kukosa na uhitaji wa kutosha sio mpango wa Mungu. Utakapobaini hayo sio mpango wa Mungu, unaanza kukumbuka mpango wa Mungu ni nini? Jamani, haleluya! Mpango wa Mungu ni nini? Utaanza kuona mpango wa Mungu ni maongezeko. Utaanza kuona mpango wa Mungu ni kumiliki na kutawala. Mpango wa Mungu ni kuwa na afya tele. Anasema kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10 kwamba mwivi haji aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Aha, kwa sababu Yesu amesema maongezeko, kwa sababu Yesu amesema kuniponya magonjwa, kwa sababu Yesu amesema kunitajirisha, kwa sababu Yesu amesema kunibariki kupata watoto, kwa sababu Yesu amesema kuondoa vifungo vyote katika maisha yangu. Sasa huyo ambaye ana uwezo wa kuondoa misiba na mateso lazima nimtafute. Utakutana mama mmoja amefunga kitenge, utakutana na baba amefunga mkanda, anamtafuta Bwana mpaka kieleweke, hatoki madhabahuni, anamtafuta Bwana, anamtafuta Bwana. Na lazima Mungu lazima aonekane kwa mtu anayemtafuta yeye. Jamani, haleluya! Ni mbaya kanisa la Mungu kubaki kwenye vifungo na mateso, sababu ya wengine kutokombolewa, sababu ya wengine kutokombolewa. Tutaangalia hapa vitu vinne, vitu vinne sababu ya wengine kutokombolewa. Kuna vitu vinne. Tumeona kanisa la kwanza walipoomba kwa ajili ya Petro, Mungu akashuka, Petro akafunguliwa kwenye vifungo alivyokuwa amefungwa.
Akafunguliwa. Baada ya nini? Baada ya kuomba. Kwa nini kinatokea tukimtafuta Bwana? Lazima tuone majibu yakitokea. Baada ya kumtafuta Mungu, lazima majibu yatokee. Kwa sababu gani? Amesema ombeni nanyi mtapewa. Ni neno la Mungu. Kwa nini tunaomba wala hatuoni? Tunamtafuta, wakati mwingine hakuna majibu. Inawezekana mambo haya manne uko ndani yayo. Jambo la kwanza kinachotesa na kuharibu maisha ya watu, jambo la kwanza, dhambi za madhabahu ya ukoo. Dhambi za madhabahu za ukoo. Kutoka kwenye dhambi hizi, kwenye vifungo hivi, panahitajika msuli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msuli wa kumwamini Mungu, wa kumwamini Mungu. Maana vifungo ni minyororo ya dhambi za mtiririko ambazo zimefunga mtu kutokana na madhabahu za ukoo. Utabaini kila ukoo una changamoto zake. Ukisoma Kutoka 20 mstari wa 4 hadi wa 6 utakuta kuna vitu hapo vya msingi. Dhambi za madhabahu za ukoo. Soma hapo kitabu cha Kutoka 20:4 hadi 6. Dhambi za madhabahu za ukoo. Dhambi za madhabahu za ukoo.
Kutoka
20 mstari wa 4 hadi wa 6.
4 nasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Kimbia tena kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22 na hadi 26.
Waamuzi 6:22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anasema anawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wale wamchukiao. Hapo utakutana na mnyororo uliokamata watu wanatembea katika vifungo na mateso ya baba zao, ni madhabahu za ukoo. Na tunaona Gideoni anaambiwa asipomoe madhabahu ambazo baba yake alikuwa amejiungamanisha nazo. Na ukisoma pale Waamuzi utakutana ya kwamba zile madhabahu walizokuwa wamejiunganisha nazo ziliwatesa, ziliwaharibu, ziliwafilisi, wakatembea katika laana, wakatembea katika vifungo. Watu wale wakakosa raha, wakawa na mateso na masikitiko mengi ndani Kwa hiyo jambo la kwanza la watu kutofunguliwa katika vifungo na kubaki kwenye misiba, namba moja ni madhabahu za ukoo ambazo ni hatari sana. Zaweza kutukosesha waume, zaweza kutukosesha watoto, zaweza kutufilisi pesa, yaweza kusababisha tukaishi maisha ambayo sio yetu. Maana madhabahu za ukoo zaweza kumfanya mtu atembee katika mateso ambayo hayajui. Jamani, haleluya! Ila akashtukia tu matokeo yanatokea katika maisha yake. Gideoni anaambiwa bomoa. Na baada yangu alinieleza kwamba simba anafahamu mtu mwoga, kwamba ukikutana simba afu kaanza kutetemeka namna hii, yaani umeenda. Simba anapenda waoga, lakini simba ukiwa ukimkazia jicho, hata kama umekutana naye ukakaza jicho ukamwangalia, halafu ukiwa na hali ya ushujaa, haji anaweza kutisha kwa namna fulani, yaani yawezekana ukadondoka mwenyewe hata kabla hajaja. Kwa sababu gani? Ya uoga. Uoga. Kwa hiyo baada ya kupata changamoto yoyote katika Kristo Yesu ambao tunamwamini Bwana, tunakaza kumtafuta Bwana, tunakaza kuomba, tunakaza kujitakasa, tunakaza kumtafuta yeye awezaye kutuokoa na changamoto hizo, maana shetani na kazi zake mbovu haweza kuja. Jamani, haleluya! Nikamwambia binti yangu kanisani, ameambiwa na nabii. Nikamwambia ningelipata huyo tungeelewa naye vizuri. Alikuwa amechelewa kuolewa. Anamwambia wewe umeshachukuliwa, sura yako haipo sasa, hiyo sura sio yenyewe. Wanapokuangalia mwanaume na umeshaletewa sura la nyani, anapokuangalia anaona hakuoni wewe, anaona sura ya nyani. Ndio maana wachumba hawaji. Kwa hiyo inabidi uandae sadaka ya kukomboa sura ili kusudi watakapokuja wachumba wakuone. Yule binti alinificha kwa muda fulani na akaanza kutafuta sadaka ya kusafisha sura. Unajua kuna watu wapagani waliopotelea kanisani kwa shughuli moja ya kuiba hela za watu. Baadaye nikaisikia hiyo kitu. Nikamwita yule binti, binti njoo. Na mama mchungaji kaa. Nikaanza kusema, mwanangu vipi? Unajisikiaje? Akasema bwana, nasikia bwana kuna mtu amekutabiria. Hivi unakumbuka kwamba mtu amekutabiria? Mchungaji amenitabiria. Nini? Ameniambia sura yangu, eti mchungaji sina sura yangu. Ilishachukuliwa. Nimeshawekewa sura ya nyani. Yaani yule binti yangu nikamwona kabisa hata yeye mwenyewe ameanza kujikataa kwamba kuna sura imeshaondoka. Nikasema huyo jamaa ningekuwa karibu na polisi, kamata weka ndani, maana hafai. Nikamwambia mwanangu, umeokoka? Sema baba, nimeokoka. Hata mwanangu, kuna mahala unajichanganya, niambie tu, mimi ni baba yako, nataka nikusaidie. Au pengine unafanya uzinzi, uasherati, hamna. Umeokoka mwanangu vizuri? Eh. Kamwambia unalikubali neno la Mungu? Akasema baba, nalikubali. Na mimi ni mzuri sana, mzuri kabisa, hana shida. Nikamwambia mwanangu, shika Biblia yako hapo, shika Biblia yako hapo. Kama fungua kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 na 13. Fungua hapo nikuonyeshe mwanangu uzuri wa kuwa ndani ya wokovu. Akafungua, nikamwambia soma. Akasoma, naye alituokoa, akatuhamisha, akatutoa kwenye nguvu za giza, akatuingiza kwa ufalme wa mwana wa pendo lake.
Nikamwambia mwanangu, unaposikia ufalme, ule ufalme sio kakitu kanakoelea, maanake ule ufalme ni halisia na msimamizi wake ni Mungu na maajenti zake ni malaika. Ni ufalme. Baada ya mtu kuokoka, anachomolewa, anatumbukizwa kwenye ufalme, na ule ufalme umelindwa na makerubi. Hakuna yeyote wa kuweza kuja hapo na akafanikiwa. Aliyeokoka anahamishwa. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba hata imekuwa mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Jamani, haleluya. Sasa mwanangu, usidanganywe na mapepo hayo. Wewe uko kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Hakuna pepo, hakuna wachawi, hakuna nguvu za giza, wala sura kuibiwa. Wataibiwa wengine ambao hawajaokoka, sio aliyeokoka. Mungoje Bwana atafungua milango katika maisha yako. Hakuna sura ya nyani hapa, wewe ndio mwenyewe. Jamani, haleluya. Imani za ajabu ajabu zinafundishwa. Sema uko mikononi mwa Mungu, tulia, mungoje Bwana. Nikamwambia sasa, wewe mwanangu, mpaka unakwenda huko, amekwambia nani? Takufa. Kwa mavamizi mengine ni kazi mbovu za shetani, maana anazunguka huku na kule, akimkuta mtu ambaye hana imani, mtu ambaye amekata tamaa, mtu ambaye hajamwamini Bwana katika viwango vya kumaanisha, atakimbizwa na kila upepo utakaokuja, watakaousikia wa kumuharibu na kumwachisha kutembea na Mungu katika viwango vya kumaanisha. Kwa hiyo kanisa la Bwana lazima tukubali kuokoka na kulikubali neno la Mungu. Jamani, haleluya! Kulikubali neno la Mungu kwa kazi mbovu za shetani. Ndio maana mtu anaweza kurogwa, hizo ni kazi mbovu za shetani. Mtu anaweza kurushiwa mapepo, ni kazi mbovu za shetani. Kwa sisi hatujaokoka, tulikuwa na jirani moja alikuwa na mapepo, ni kabila moja la Waha. Waha wana changamoto ambao hawajaokoka. Zamani kipindi kile walikuwa na mahembe. Hebu sema mahembe. Sema tena mahembe. Ni ushirikina wa aina fulani ya Waha. Yale ni hatari. Ni hatari. Sasa yule baba yale mahembe yakala watoto yakamaliza. Na chakula cha hayo majitu ni damu. Sasa tukawa sisi tumefuga mbuzi wengi sana hapo jirani. Yale mahembe yakaanza kuswaga mbuzi zetu kula. Yaani mbuzi anakamatwa, anaruka juu, anapiga, akidondoka hivi, anarusha miguu, anakufa. Mkija kumchinja hakuna damu hata moja. Mwingine mbuzi, mwingine mbuzi, mpaka zikafika mbuzi 7. Mavamizi ya nguvu mbovu za shetani. Tunaishi katika dunia ambayo haiko salama, mpaka mtu mmoja tu aokoke ndo asababishe usalama katika maeneo hayo. Kwa maana hii mtu aliyeokoka anaitwa ni chumvi, anaitwa ni nuru, lakini ukiondoa kuokoka utabakiza kufa, utabakiza giza. Kwa hiyo kazi mbovu za Ibilisi zaweza kukamata maisha ya raia, kukamata maisha ya watu, na kwa sababu hiyo watu wamedanganywa, nyota imeibiwa, umefanya nini, unafanya nini? Kumbe ni mavamizi ya nguvu za giza kumkamata mtu kwa matakwa ya pepo, maana kazi yake ni kuchinja na kuharibu, lakini kazi ya Yesu ni uzima tele uliojaa na kumwagika. Kwa jambo la pili, kazi mbovu za shetani. Kwa hiyo Mkristo aliyeokoka lazima ujue unapokuja katika madhabahu ni kuangusha ngome mapepo ya ukoo, haribu. Jambo la pili, haribu kazi mbovu za shetani, maana zaweza shetani hutumia mpaka na mazingira unayoyaishi. Mazingira anatumia sana mazingira. Kama mazingira ya mafukara, Huo mtaa labda uokoke upate kitu kipya, neema ya kutembea katika imani ya kumwamini Mungu. Utakuta ka mazingira fulani kameathirika. Kama ni vigoda wote vigoda, kama nyumba za nyasi wote nyumba za nyasi. Yaani kama uharibifu wa namna fulani utakuta wote. Yaani ule mtindo wa maisha wa mazingira hayo, kutokana na pepo anayetawala, wote wataishi level hiyo. Lakini kama ni mazingira ya Freemason, ni makafara na vitu vingine, saa majengo watajenga na vitu vitakwenda, lakini ndani yao kila moja ana mchawi, ana mganga, ana kafara, ana vitu gani? Shetani hutumia mazingira hayo. Hata kama ni msomi anaweza kukamatwa akatembelea vifungo na mateso ya kipepo bila kujua. Kwa lazima mtu aliyeokoka unapokuwa katika maombi, jambo la kwanza haribu, bomoa madhabahu zote, mapepo ya ukoo. Jambo la pili, haribu kazi mbovu za shetani zinazoendelea katika familia au katika mtaa, katika kazi au katika watoto. Haribu hizo madhabahu. Wewe unashindwa kuelewa, unamkuta Mkristo hajui kuomba. Wewe unajifahamu kweli? Na ule mzigo ulioubeba sio mdogo, ni mkubwa. Umebeba familia, umebeba mtaa, umebeba kanisa, utakosaje kuomba? Maana hayo yote ukidumbukia kwa maombi lisali moja halitoshi. Jamani, haleluya! Yaani tu kwanza kujiintroduce yourself mwenyewe unapokwenda kwenye madhabahu ya Mungu, kujitambulisha tu inatosha, saa nzima inaisha. Lakini leo unamkuta mshirika hana maombi zaidi ya asante Yesu. Amekwenda kuomba, oh haleluya, asante Yesu, ninakushukuru Yesu, asante Baba, asante. Napiga na mambo, oh, asante Yesu. Yaani hana maombi, ameshakauka. Manake connection katika ulimwengu wa roho kutoka ndani pameshakauka. Yaani ukidumbukia tu kwenye maombi, unapoingia tu kwenye maombi, kwanza tu kumshukuru Bwana kwa matendo yake makubwa ambayo anayafanya kwako, yatosha kulala madhabahuni pa Bwana na kutulia kama lisali moja. Unaangalia amekulinda, umelala bila hirizi, hauna mazindiko, hauna mapepo. Bwana amelinda familia yako. Hata kumwambia tu Bwana asante kwa ulinzi wako, umenisaidia, nimekula chakula sijapaliwa, nimevaa kwa neema yako, familia yangu wako salama, mtaa wangu wako salama. Baba nakushukuru kwa maana, yani kabla hujaanza hata kupeleka mahitaji kwa Bwana, lazima utakuwa na mzigo ulioubeba katika maisha yako. Jamani, haleluya!
Amina.
Yaani ni hatari. Kwa hiyo shetani na kazi zake mbovu zinaharibu watu. Kwa hiyo usiingiziwe tena mara sura yako mbaya, mara sijui namna gani. Kataa hiyo kitu kwa jina la Yesu. Lakini jambo la tatu, upinzani au vita na mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani. Upinzani au vita na mawakala wa shetani wanaoachilia makombora. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 16. Mawakala wa shetani
Waefeso 6:16 inasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
6:16 anasemaje? Tuseme wote, mishale yote
Mishale yote ya yule mwovu yenye moto.
ya yule mwovu yenye moto. Huo mshale si ni hatari? Ndio inawezekana ukaona tu kama jambo la kawaida. Unashangaa mtu alikuwa vizuri katika wokovu, unashangaa alikuwa anavipiga vita vizuri sana vya kiroho, anatembea. Kwani kwa nini watu wanaharibikiwa mpaka kuwa na mpaka na vinjili vingine vya ajabu visivyokuwa na viwango? Ni kuwezwa.
Katika ulimwengu wa roho. Vita. Ndio maana mshirika aliyeokoka hutakiwi kupoteza wakati. Shetani hajafa. Awe mchungaji, awe askofu, awe mshirika, hutakiwi kupoteza muda. Maana shetani hajafa, anazunguka zunguka. Tumeona akitafuta mtu wa kumeza. Tumeona jambo la tatu, mawakala wa shetani ambao kazi yao ni kuachilia mishale zenye moto, mishale zenye sumu. Unashangaa kumbe amesha kulenga kwa viwango vya kumaanisha na bila kujijua ameachia mshale unakuja. Sasa kama hauna ngao ya imani ya kuzuia ule mshale, utakapokuja ukutane na hiyo ngao ya imani. Na hiyo ngao ya imani maana yake ni mtu mmoja ambaye anamwamini Bwana na uponyaji wake, lakini yuko ndani ya uwepo wa Mungu katika viwango vya kumaanisha. Maana huwezi kubeba ngao katika viwango vya kutokuwa ndani ya Yesu na ukafaulu. Mpaka mtu mmoja ambaye anamwamini Bwana kwa viwango vya kumaanisha na yuko kwenye uwepo wa Bwana, kwenye campus ya Mungu mwenyewe, yuko ndani. Mishale inapokuja anakutana na mwanaume Yesu. Maana anasema mtu aliyeokoka anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, na yule anayekaa ndani yake huyo lazima azae sana. Kwa hiyo katika viwango vya kupambana vita vya kiroho, maajenti wa kipepo, wachawi, waganga na waharibifu wa majini wanaendelea kufanya kazi katika ulimwengu huu. Yeyote atakayekutwa amekaa mguu pande mguu sawa, huyo ana nguvu hizo. Unashangaa amelegea. Na mshirika mmoja pale kanisani, ghafla ni mama mmoja ameolewa na watoto wawili, ghafla akaanza kuugua, akaanza kuugua. Amekuja kanisani hapo kubandika mkono mapepo. Kama mwanangu, vipi? Umekaa sawa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mimi siamini sana mtu aliyeokoka kuvamiwa na pepo. Siamini sana. Yaani huyu aliyevamiwa na pepo ukifuatia kuna connection fulani aliyojirahisha akaachia pepo akaingia. Maana anasema pepo amtokapo mtu anapita mahali ambapo hakuna maji, akitafuta mahali pa kupumzika, akikosa atasema nitarudi kwenye nyumba niliyotoka. Kwa mtu aliyeokoka ni safi, hawezi kuvamiwa na pepo. Jamani, haleluya, hawezi. Yuko kwenye ufalme wa Mungu huyo. Bandika mkono ile binti chini, mapepo mengi, nikaomba karibia masaa 3 ndo akafunguliwa. Akaenda kwa Jumapili, Jumatano hakuja, Ijumaa hakuja, Jumapili tena akaja, ita wenye mahitaji tena akaja, bandika mkono chini, mapepo. Wewe mwanangu vipi? Jumatatu nikasikia amepelekwa kwa waganga wa kienyeji kwenda kutengenezewa mazindiko. Nikajua hicho ndio kilikuwa ndani ya moyo wake. Pepo ni hatari, lakini mtu aliyeokoka amesema tunashinda na zaidi ya kushinda. Jamani, amina. Hata kama unapita changamoto za namna gani, wewe ni mshindi. Kwa hiyo pinzani au vita na mawakala wa mashetani, kwamba kuna mishale zenye moto zinaachiliwa. Ndio maana usipoangalia hata watoto wako, usipowaombea waweza wakaharibikiwa sana. Maana shetani anaona wivu, anajaribu kutafuta namna ya kukudhoofisha. Unashangaa watoto wazuri wanaharibika. Wewe usikate tamaa, wakusanye wale watoto, peleka kwa Bwana katika madhabahu ya Mungu, anza kuchomoa pepo katika viwango vya kumaanisha. Bwana atafungua hiyo familia, na wewe ukae vizuri kwa wokovu. Toa sadaka, fanya maombi, Utakatifu. Mungu amesema ya kwamba hawezi kukuaibisha. Jamani, haleluya kabisa. Tumika kwa Bwana vizuri, waombea watoto wako. Mungu ni Mungu wa agano. Mungu ni Mungu wa agano. Jambo la nne na la mwisho, nne watu hawafunguliwi. Jambo la nne ni mtu mwenyewe hataki kufunguliwa au kupenda vifungo vyake. Ni mtu mwenyewe hataki kufunguliwa na kuendelea kupenda. Mtu mwenyewe hataki kufunguliwa. Kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza. Isaya. Ni mtu mwenyewe hataki afunguliwe au kupenda vifungo alivyo navyo vikae kwake.
Kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Mstari wa kwanza inasema, mstari wa pili,
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia.
Mungu akubariki. Mtu mwenyewe hataki afunguliwe baada ya kung'ang'ania maisha ya dhambi, maisha aliyokuwa nayo hata kabla hajaokoka. Kuna mshirika mmoja pale kanisani amekaa kanisani miaka 2, ila ana mapepo ya hatari, hafunguliwi. Wakaanza kusema huyu mchungaji ni mchawi, tumfukuze. Nikasema vita sio ya kimwili, hatufukuzaki wachawi, ila moto wa Mungu utamfukuza.
Amina.
Ukianza wewe ni mchawi, toka kanisani, vita ya kimwili hiyo, na kikushitaki hauna ushahidi. Ongeza viwango jamani, haleluya! Ongeza leso. Usigombane na mjirani yako kwamba mchawi, hata kama unafahamu hiyo isikusumbue. Ongeza viwango vya kuwasha moto jamani, haleluya! Yaani ukiwasha moto sawasawa, yeye atakutana na moto, maanake nguvu ya Mungu itamuramba yeye mwenyewe, halafu wewe umenyamaza kimya. Nikamwambia washirika, tulieni. Hasa kama yuko mchawi hapa, mchawi na sisi ni nani mwenye matatizo? Kama utakuwa na mchawi hapa, unaendesha ibada mpaka anatoka salama, unaendesha misa mpaka anaondoka salama. Mchawi na wewe unaendesha ibada, nani mbaya? Ni wewe mwendesha ibada, umekaukiwa, hauna moto. Au pengine Mungu tu mwenyewe amemweka hapo kwa kusudi lake kamili, ili aje amtukuze Mungu kwa viwango. Nikwambia wazee, tulieni, tumtafute Bwana katika viwango vya kumaanisha, Mungu atadhihirika. Jamani, haleluya! Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba. Tulikuwa na maombi ya ajabu. Wakati mwingine mkianza maombi, kila mmoja anakuwa kama amewekea msumari kwenye mguu hapo, yuko hapo hapo tu, yuko hapo hapo tu. Hii nayo ni hatari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya Kipentekoste sio hayo ya kwa kama umepiga msumari hapo, yani kimbia, washa moto. Jamani, amina. Yaani washa moto namna hii, tembea kanisani, kimbia kanisani, tamka vitu, tamka vitu. Unapoendelea kutembea kuna nguvu ya Mungu itakufunika. Utashangaa umeanza kutembea, utashangaa umeanza kukimbia, umetamka vitu. Nikasema sasa hapa hakuna mshirika kukaa wakati wa maombi, ni wote tunataka tuwashe moto. Tukaanza, mimi leo nikaanza nakimbia huko na kwenda kwa jina la Yesu, tunatamani moto. Baba dhihirika, Baba mahali hapa umepachagua ni mahala pako pa kutenda mambo makubwa.
Yesu onekana. Hatutaki kusali na wachawi, nataka Bwana moto wa Roho Mtakatifu. Haya, mmoja akashikwa na moto, wa pili akashikwa, kanisa lote ikawa na viwango vya kuomba kwa namna fulani, wanamtafuta Bwana kwa viwango. Hey, siku moja ibada ya asubuhi, sisi tuna lisali moja la maombi tu pale kanisani kabla ya kuanza ibada ile siku ya Jumapili, saa nzima yote ni moto. Na nikikuta umekaa na kukamata naanza kukimbia na wewe. Yaani mara ya kwanza, yaani ukifika mara mbili utajua tu. Jamani, haleluya. Labda wazee kama huyo. Lakini vijana, nikimwona anaomba amekaa anakimbia na kamata mkono. Baba, kwa jina la Yesu. Baba tembea, Baba tembea. Mara ya kwanza, mara ya pili, kanisa wakajua, mchungaji akikuona umekaa usubiri, wakaanza kuwasha moto. Kaanza kuwasha moto. Haha. Sasa pamenoga sasa, maana watu wakiwasha moto sawa sawa, wingu la Roho Mtakatifu huwa linashuka, na likishuka wingu la Roho Mtakatifu, kila mmoja anakuwa kivyake. Unashangaa huyu amedondoka hapo, ananena kwa lugha, huyo yuko pale pale, ana mwingine huyo anakimbia. Ha, wingu la ikashuka siku moja kanisani, nikasema milango zote funga, ni Mungu anahudumia kanisa lake. Ha, yule mama nikaona akaanza kufanya hivi, yule mama akafanya hivi chini, nikasema wala hakuna kubanduka mkono. Yesu tembea, Yesu tembea, Yesu tembea, fungua watu Bwana, Yesu tembea. Akaanza kugaragara mwenyewe, mimi mchawi, mimi mchawi. Nikasema Yesu, Yesu ametenda. Jamani, haleluya. Sasa mpaka vurugu kanisani, mchawi, mchawi, mzinzi, mzinzi, na amejificha. Si washa tu moto jamani, haleluya. Washa moto uone. Kataa tu dhambi, mwambie ni mwaka wa kuinua watu wa Mungu, ni mwaka wa kuibua wenye dhambi wadogo wadogo waliojificha, Bwana wadhihirike. Halafu pambana kwa maombi, weka ni miezi mitatu za kuchomolewa dhambi ndogo ndogo zinakwenda kuonekana. Ita watu madhabahuni, endelea kuomba moto, utashangaa Bwana anaanza kudhihirika mwenyewe. Jamani, haleluya. Yule mama akapigwa chini. Akakalanga, mimi mchawi, mimi mchawi. Nikasema safi. Nilipomaliza hapo nikamwita kwenye nani baada ya ibada. Maana baadaye tukamtuliza, fukuza pepo, akatulia akakaa. Sema sasa wazee, kuna haja gani ya kumwambia mchawi mtu? Si mwenyewe amesema mwenyewe. Ungemwambia mama ni mchawi, anasema hamna, sio mchawi. Kamuuliza mama, vipi? Pengine kwa nyumbani kuna makorokoro yako. Sema hamna mchungaji. Sema haya, tuendage, tutaona tu. Baadaye tukatembea tena kama miezi miwili, kumbe anayo makorokoro nyumbani kibao. Alikuwa ni mchwezi. Unajua wachwezi? Hapo watu unajua wachwezi? Wako wanaimba nyimbo za asili, wabaya sana. Ongea zao ni za matusi, yani vitu vya ajabu. Wana vitu wanavaa kichwani, wanavaa kiunoni, wanavaa mikononi. Ukimuona hata kama ni mchana, unajua hili ni lichawi kabisa. Sura inaonyesha ni lichawi. Akasema twende. Siku nyingine tena tukawasha moto. Na yeye sasa akaonekana kuwa anawasha nini? Anatembea anawasha moto, labda anakwenda anawasha moto. Wengine anaweza kuwa anatembea anakimbia, kumbe ni hatari, hajafunguliwa. Hey, tukaendelea kuwasha, sema haya, labda huyu mama amefunguliwa sasa, ameshakaa vizuri. Siku moja tena nikatoka nyumbani kama baruti, saa 1:30 nikaanza kuomba. Nikaanza kwa maana saa 2 kama tunaanza ibada maombi mpaka saa 3 ndio tunaanza praise and worship team, alafu maandiko na wanafunzi, ibada ya jioni. Tukawasha moto pa, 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 pa. Na yeye akaja akafikia hapo kwenye moto, nikasema leo hapa yani sihubiri mpaka Mungu shuka, tengeneza, tembelea watu. Nikakamata mic, mwingine akakamata mic, tukaanza kuomba omba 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 omba, moto ukashuka tayari. Tuna yule mama tena kaanza kuzunguka, kaanza kuzunguka moto. Maana anaanza kama amejaa roho, kama amenena kwa lugha, amesema twende tu, twende tu, twende tu. Nikawasha twende, baadaye kuzunguka chini. Nina vitu, nina vitu, nina vitu, nina vitu, akaanza kusema mwenyewe. Baada ya ibada nikamwambia mama, ni haya sasa mami. Pepo amesema kanisani una vitu vya pepo, hutaki kuvitoa kuanzia leo, usikanyage kanisani hapa, maana pepo amesema kama unataka kuokoka leta vitu vyote tuchome moto kwa usalama wako. Tukakope pa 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 kope.
Ngoja nifuate, akafuata. Ni mzigo. Lakini miaka miwili. Kwa mtu mwingine hafunguliwi. Shida sio Mungu, ni yeye mwenyewe ameyang'ang'ania hayo majitu, mapepo, nguvu za giza, uharibifu au dhambi za kisirisiri, hataki kuziacha. Huyo hawezi kukutana na muujiza wa Mungu. Mfano, binti anataka mwanaume aolewe, halafu yeye mwenyewe ni mwasherati. Hata anapokuja kwa mchungaji, mchungaji aombe kwamba lisherati lenzio likupate, au aombe Mungu kwamba mume mwema. Kwanza ataombaje kama binti hajatulia, anataka kuolewa, hajafanya mapenzi ya Mungu, hajaokoka? Hasa mchungaji aombe namna gani? Huwezi kufunguliwa wala kupata mtu ambaye ametulia kwa Bwana, maana mwenyewe umekataa kuokoka, hakukubali kuokoka. Kwa hiyo vifungo vingine havitoki kwa sababu mtu mwenyewe hataki kuokoka, hataki kutubu, hana toba ya kumaanisha, yuko vibaya na dhambi za ndani na mazingira kama yale. Mungu amesema hataki atakusikia, hataki atakutazama. Ndio maana watu wanabaki kwenye vifungo, kwenye mateso, kwenye uharibifu, kwenye magonjwa na mambo mbalimbali katika maisha yao. Lakini Mungu wetu anatamani kuwafungua, anatamani kutubariki, anatamani kutenda jambo jipya ndani yetu, kama wenyewe tukiwa na toba ya kumaanisha,
Amina.
tukiwa na toba ya kumaanisha. Kwa mkono wa Mungu sio mzito, mfupi, hata aweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asisikie. Lakini dhambi zinaufanya uso wa Mungu kufichwa katika maisha yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa vifungo viko vingi sana. Umefungua biashara, unakimbia nayo kwa muda mdogo, unafilisika. Umepata mume kabisa mzuri, furaha ya moyo iko ndani ya moyo, muda mfupi tu machungu, unaanza kulia. Lakini je, huo ndio mpango wa Mungu? Hapana. Mpango wa Mungu ni kupata raha nafsini mwetu, ni kumuona Bwana, ni kututembelea na kututetea. Kwa mtu huyu anayetamani kukutana na Mungu lazima awe na toba ya kweli, na ili tusiwe tena kwenye vifungo. Jambo la kwanza, kubali kuokoka, kujisalimisha kwa Mungu, kujisalimisha kwa Mungu. Kuokoka kunakomaanisha acha ule usela, ubabaishaji, mwamini Mungu katika viwango vya kumaanisha. Mungu atashughulika na changamoto yako, Mungu atakuokoa, Mungu atakuponya magonjwa, Mungu atakupatia mke, Mungu atakupatia mume, Mungu ataleta mtaji, Mungu atakusaidia, wala hautakuwa na changamoto yoyote, na Mungu atakulinda kwa viwango vinavyomaanisha kabisa. Ndani ya maisha yako utakuwa salama, utakuwa salama. Ukisoma ile Waefeso sura ya pili, Waefeso mstari wa kwanza na wa pili, na Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, utapata kitu gani ambacho lazima Mungu anakitazama. Soma tu Waefeso 2:1 na 2, na uandike Yohana 1:12. Anasemaje? Huwezi kubaki kwenye vifungo tena.
Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza.
Anasema
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu
ambazo mliendea zamani kwa kuifuata kawaida ya
ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida
na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
na kufuata mfalme wa uweza wa anga, wa nguvu za anga,
roho yule atendaye kazi sasa katika
roho yule atendaye kazi tangu sasa katika Wana wa kuasi. Kwa yote ambaye hajatubu, yote ambaye hajamwamini Bwana katika viwango vya kumaanisha kibibilia, anahesabika amekufa kifo cha kiroho. Ndio maana Paulo anawaambia ninyi mlikuwa mmekufa hapo kwanza kwa kuzembea taratibu za dhambi na mamlaka nguvu za Ibilisi ambazo kwa yeye aliwafunga na kuwapeleka kwenye mateso ya kuzingatia uharibifu wa dhambi. Lakini Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama watoto wa Mungu, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Tunapokwenda mbele za Bwana kwa toba ya kumaanisha, Mungu wetu ameahidi atatufanya kwa familia yake, kwa Baba yetu wa mbinguni, kwa Mungu wetu. Na yeye anasema ana uwezo kuliko baba wa duniani, na yeye ofisi yake na gara zake na benki zake haziishiwi, maana mamlaka yake ni ajabu. Ukitamani uponyaji, uponyaji unapata. Ukihitaji uinuliwe, unainuliwa, maana Mungu wetu ana mamlaka yote na fedha zote na dhahabu zote ni mali yake, mpaka uzima na afya ni mali yake, ameshikilia mikononi mwake. Tukimwamini Bwana katika viwango vya kutubu na kumpatia maisha yetu katika viwango vya kutosha, lazima atatufungua. Jamani, haleluya, atatufungua. Kwa hiyo kutofunguliwa ni wewe. Na jioni ya leo kama unatamani kufunguliwa, mateso ulio nao yote inawezekana. Lakini jambo la kwanza ufanye tathmini ya maisha yako kwamba uko namna gani mbele za Mungu. Ni kweli harakati za kumtaka Mungu kwa kumaanisha ziko ndani au tu ni kuja na kuingia? Sisi kwetu kule sasa kumekuwa na wimbi fulani la uharibifu. Kuna vikundi vingi sana, mara vikundi vya Yanga, mara vya Simba, mara vikundi tu vya vikoba mbalimbali na ukakikundi. Sasa wameona kwamba kuwa kwenye kikundi ni moja ya kutatua changamoto baada ya kupata na misiba. Ile roho imetafuna watu mpaka sasa wanakuja washirika, wana vikundi hawana sipika, vikundi hawana kwaya, vikundi hawana mchungaji. Yaani msiba ukikosa mchungaji na masipika na nini, yani unaonekana kama ni msiba wa washamba. Kwa hiyo washirika wamekuja ambao sio washirika, wamesubiria washirika kwenda kuwazika, au wakifiwa tubebe sipika tupeleke pale tukaimbe. Kwa wamo tu kanisani mule kwa ajili ya kusubiria misaada inapotokea changamoto nyumbani kwao. Kwa hiyo tumekuwa na washirika ambao hawana toba ya kweli. Nikasema sasa mimi nimeanza daftari maalum la kubaini mshirika halisi na mshirika ambao ni bandia. Kwa hiyo mafungu ya 10 yote tuyaone hapo, maombi yote tuone watu wanakuja, mikesha na changizo tuone wanatoa. Sasa usipotoa miezi mitatu kwa mujibu wa katiba, lazima nikae na wewe nikuulize, kweli umeokoka au umekuja kuzurura makanisani, umekuja kutembea kanisani kwa Bwana? Kwa lazima ili tuone vifungo vyetu vinang'oka ndani yetu, lazima tukubali kumwamini Bwana, kuokoka, kujisalimisha kwa Yesu katika viwango vya kumaanisha, na yeye Mungu yuko tayari kushughulika na mateso, changamoto ambazo unapita nazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu kuwa kwenye kifungo ni wewe mwenyewe lazima kutembea katika kukubali kukaa katika mateso hayo. Jambo lingine, ili uweze kukombolewa, mtu kuwa kwenye kiwango cha kujitambua, kiwango cha kujitambua kwamba ni wakati wa mimi kutoka kwenye vifungo ambavyo niko navyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa ndani ya gereza, kanisa likaomba kwa ajili yake, Petro akafunguliwa. Lakini wakati mwingine mtu aweze kubaki kwenye vifungo kwa sababu yeye mwenyewe hataki, hajitambui kwamba ni wakati wake wa kufunguliwa, wakati wake wa kuanza biashara kubwa, wakati wake wa kuoa na kuolewa, wakati wake wa kuzaa Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani Mungu hawezi kufanya kitu ambacho wewe huna. Danieli 9 mstari wa kwanza. Malizia hapo, somo langu litakuwa limeshaisha. Waisraeli walikuwa kwenye kifungo. Soma tu.
Danieli 9 mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo.
Ehe.
Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka.
Ilikuwa imeisha. Wanasema watafiti wa mambo walikuwa wameshaanza mwaka wa 72, wako chini ya mamlaka, wamekamatwa. Lakini Mungu kwa manabii wake Yeremia 25 anasema watakaa kwenye nchi ambayo sio yao miaka 70. Na tunaona Isaya na yeye alitabiri kwa habari ya Israeli kuwa kwenye vifungo miaka 70. Sasa zimeisha miaka 70, lakini bado wako kwenye vifungo. Ukiendelea kusoma hapo utaona mtu mmoja aliyekuwa na ufahamu wa kulijua neno la Bwana ambaye ni Danieli, baada ya kubaini ya kwamba Mungu mwenyewe mwenye mamlaka amesema ya kwamba tutakuwa utumwani miaka 70 na baada ya hapo tutarudishwa tena kwenye nchi yetu. Danieli akaanza kuomba. Jamani, haleluya! Haki zetu zinakuja wakati mwingine kwa kuomba, kuzidai haki zetu ambazo Bwana amesema kwamba atatenda, ni kuomba.
Amina.
Ndio maana watu sasa wanabaki kwenye vifungo kwa sababu hawaombi.
Amina.
Ukitangaza maombi wanakula tu. Ukitangaza ibada wako kwenye biashara, hawaelewi. Ukitangaza kongamano la kufunguliwa na kuponywa, rundo. Mimi nikatangaza kipindi fulani, kuna mchungaji pale ni mwanangu amekuja kutoka Arusha Manyara. Wakati nasoma mwaka wa 3, yeye alikuwa anasoma kozi ya Kiingereza hapa. Baadaye akaanza kunitembelea, mazingira akayapenda sana ya kwetu. Akasema nakwenda kukabidhi kanisa, nije nifungue kanisa huku. Hasa alipokuja tukasema ngoja tujaribu, tujipime. Mbona manabii wanapoita watu wanakuja kuombewa? Tukatengeneza bango, tukaorodhesha mpaka na magonjwa sugu ambayo watu wanateseka nayo. Tukasema Bwana njoni mfunguliwe. Tukasema ni siku 3 za kufunguliwa na kuponywa magonjwa, mateso yote. Tukaandika matasa wanafunguliwa, viwete wanatembea, madonda ya tumbo yanakausha, vitu fulani vinang'oka. Tukabandika sentani. Kila aliyekuwa anasoma kumbe na changamoto, tarehe ngapi anakaribu tarehe ngapi? Ndio maana manabii wanajaza. Jamani, haleluya! Tukatangaza siku 3 na tukabaki kwenye maombi, tumejichimbia. Bwana anakuja kufungua watu, watu wakaja. Jamani, amina. Baada ya maombi hayo nikasema ili kujua hawa watu wamemaanisha. Baada ya kuombea, wengine wakafunguliwa, wakaona mapepo wakang'oka, yakatoka, wakaenda. Nikaanza kuanzia Jumatatu, kesho ni maombi, wote njoni mliofunguliwa. Sikuona hata huyu. Kwa Danieli alipobaini ya kwamba Mungu amesema miaka 70 kwamba atakaa kwenye nchi ya Babeli katika mateso na utumwa miaka 70, sasa imeisha. Danieli akachukua hatua, akaanza kuomba kwa ajili ya urejesho, wahamisho tena kutoka kwenye nchi ya utumwa kurudi mahala pao. Danieli akaanza kuomba, akaanza kuomba. Jambo la kwanza, anatubu dhambi yake na dhambi ya taifa. Anamwambia Bwana aweze kusikia yale maneno yake aliyoyatamka kwamba atatenda. Danieli anamwomba Mungu katika viwango vya kumaanisha. Alichukua hatua ya kutafuta uwepo wa Bwana na kumkumbusha yale maneno yake Mungu aliyokwisha kutamka kwa njia ya manabii. Vinginevyo wangebaki kwenye vifungo na mateso.
Jamani, haleluya. Kwa jambo la kwanza ambalo lingine la kufunguliwa na kuponywa ni mtu mmoja kujua Mungu amesema atatufungua, Mungu amesema atanibariki, Mungu amesema ataniponya na mateso na magonjwa. Kwanza viingia akilini, hafuanza kutembea ukimudai Bwana, ahadi zake ni za kweli, ahadi zake ni za kweli, ahadi zake ni za kweli, atatenda kwa wakati wake. Jamani, haleluya. Kwa usibaki kwenye vifungo vyako. Mungu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo nitawapumzisha. Ni neno la Mungu. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna msiba ambao tungetegemea kuona kanisa la Bwana wanasumbuka navyo, wanalia navyo, wamechoka, wameharibikiwa. Hii ni kukosa ufahamu wa kujua ya kwamba Mungu wetu anaweza kuondoa jambo hili. Na jioni ya leo natamani tuombe tu kwa ajili ya misiba zote ambazo uko nazo, lakini wewe mwamini Mungu, mwamini Mungu. Lakini jambo la pili, uchunguze maisha yako. Mungu hawezi kuingia mahala ambapo pako vibaya, pana dhambi, pana uchafu, pameharibika, hawezi kuingia. Anaingia mahala ambapo pana toba ya kweli. Kumaanisha ni kongamano ya siku tatu ambayo niko nayo, mtamalizia siku zingine. Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako kama utakubali kumwamini Bwana na neno lake katika viwango vya kumaanisha. Kuna vitu ambavyo Mungu atakwenda kutenda bila kuwa na ufahamu kumjua Mungu na ahadi zake, utabaki kwenye vifungo. Lakini kama utakubali kumwamini Bwana na kumwambia Yesu kwa toba ya maana ya kumaanisha na kumwambia Bwana, ninakuja unisaidie, unitetee kwa ahadi zako, Mungu ni mwaminifu wa kweli na wa haki, atatenda. Naomba tusimame.
Yuko hapa Yesu. Na kama unahitaji Yesu sasa akufungue, unahitaji maombi na maombezi, pita hapa mbele, utaigeuza siku ya leo kuwa ni siku ya muujiza wako. Yuko hapa Bwana, yuko hapa Mungu. Anasema Jehova, tukiomba lolote kwa jina lake yuko tayari kutenda. Kama kuna mtu ambaye anahitaji Bwana afunike maisha yake, amfungue katika vifungo vyote, kwamba umeomba sana, maombi yako unaona kama hayajajibiwa, umemtafuta Bwana unaona